Unajua nilikuwa naangalia Madrid jana na Barcelona, nilikuwa nakumbuka kama hii Madrid hii ichukue, afu badilisha tu watu wale wa mbele, tubadilishe, mweke Ronaldo, Mbappe, amweke tu iweke ile BBC ile ya Bale, Benzema na Cristiano Ronaldo, wachezaji wengine hawa, alafu Messi, Neymar na Suarez.
Mm. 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 Alafu huku tunamweka Lionel Messi, tunamweka Neymar na Suarez.
Mechi inaisha 20-30, yani inaisha 29-30 sana.
Magoli yangefungwa mengi sana.
Mechi inaisha 29-30.
Yaani maanake hawa vijana wa huku nyuma ambao wanachezesha timu tunawaacha, alafu tunaweka wale watatu kule mbele.
Ehe, yani wale badilisha tu wale wa mbele tu wale, yani wale wafungaji tu pale mbele.
Manake Yamal anakuwepo,
Umeona? Ah, yani mtoe Yamal mweke Neymar pale.
Neymar akae
Ehe, mtoe Ferran Torres mweke Suarez, Luis Suarez.
mweke Suarez. Alafu katikati mtoe labda leo mweke Messi.
Alafu mtoe Rafinha kule mweke Messi. Mechi inaisha 29-30. Alafu kwenye wale sio mtoe sio Mbappe, Vinicius Junior mtoe na Arda Güler ambaye jana ameanza au kama Rodri mweke Bale, Benzema na Cristiano Ronaldo.
Rodri.
Mechi inaisha 29-30.
Ah, ni hatari.
Yaani kwa sababu ukiangalia ni timu ambazo zote zinafikika.
Zinafikika ya.
Jana nilikuwa naangalia mpira naambia mshikaji wangu nasema hii Madrid na hii Barcelona hata wakicheza hata na Yanga kukeep clean sheet hawataweza.
Mm. Ni ngumu.
Watashinda mchezo lakini kutoka na clean sheet hawataweza.
Manake Madrid wanataka kuniambia kwamba backline yake ni mbovu.
Hawataweza. Miongoni mwa backline za hovyo hovyo kwa sababu ukipiga through balls zote za Barcelona zilikuwa zinafika kwa watu, yani zote zinafika.
Mm.
Sasa can you imagine, yani Barcelona hawakuwa na mtu kama Fermin Lopez. Na nilishangaa jana kwa ile Dani Olmo alianza mapema wakati Fermin Lopez anajua kupiga pasi zaidi, na anapiga pasi nzuri zaidi ya Dani Olmo.
Mm.
Umeona?
Mm.
Uliona hata alivyoingia, ni game ilichange kabisa yani. Umeona? Kwa hiyo kuna namna yani Madrid wana backline mbovu mbovu mbovu.
Yeah, kabisa.
Na ndio maana Arsenal walimfunga kwa kweli.
Mbovu sana.
Yani ndio, yes, lakini ukiangalia kwa Barcelona the same the same the same.
Maana Arsenal walimfunga.
Kwa sababu jana Madrid mpaka wanafunga goli la tatu walikuwa wamepiga mashuti matatu tu yaliyolenga lango.
Mm.
Yote yalikuwa magoli, yote.
Magoli mashuti matatu. Ukiangalia kwenye shoot on target Madrid amepiga magoli matano, amepata magoli matatu.
Yote. Umeona? Yote yalikuwa magoli. Umeona? Yes, umeona.
Alafu Barcelona amepiga shoot on target 9, amepata magoli 4. Na kuna magoli kama mawili yalikataliwa wakiwa wamenyimwa penalti ya wazi kabisa.
Na ukiangalia yakataliwa of course. Yes, lakini ukiangalia pia hata ile nani, yani hata golikipa wote Thibaut Courtois, golikipa Madrid, yani save ambazo walikuwa wamezifanya jana unaona kabisa yani.
Amefanya save nyingi sana.